Rozi, leo nimetoka kwa hao wauni wako na wamenijidai wewe bwana wako hawamjui, lakini mimi najua wanamjua, ila wamenificha. It's okay, hakuna tatizo, ila nataka nikwambie kitu kimoja Rozi, sitakaa mbali na hili swala, nitahakikisha nafuatilia bega kwa bega mpaka nitamjua wewe bwana wako na nitakaa naye chini kuongea naye vizuri. Yaani mimi nategemea wewe ndio unipe ushirikiano mimi wa kuweza kukutana na huyo jamaa ili tumalize hili swala, lakini wewe ndio unamtumia SMS yeye kwamba asifike maskani kwake ili mimi siweze kuonana naye. It's okay, hakuna shida. Sasa nachotaka kukuambia, don't make this thing to be complicated. Please. I'm done.
Nakuaje?
Kama kaa vipi?
Macho macho kama unavyoelewa mjomba wangu, si unajua zile. Sikia sasa, mimi na mazingira yangu hapa najua ndio mseti wangu. Maliza kama taira leo mama mdogo akachekelee.
Wewe, mimi sinunuage vitu vya wizi mjomba.
Hasa vitu vya wizi vipi mjomba wangu tena? Mbona za kucholesha naye?
Afu umekuja na kusobola na kucheki tu mwanangu. Yaani hii mali inaonekana kabisa ya wizi yani. Afu mimi sio muuni kama hivyo, yani wewe unaona mimi msela kana kwamba utanibandikia vitu vya wizi ninunue, si ndio?
Sasa mjomba wangu vitu vya wizi vipi tena? Nataka kucholesha, tupata
Kwa kusema mbala lako, ni simu ya mchumba na mama maonda kusema ya kwako, si ndio?
Ili tambo langu kutoka na vipi leo ni mwenye migeso kwenye mazingira yangu yakae vizuri, tambo langu mjomba.
Sikia mjomba. Nisikilize mjomba. Nakuona sana macho macho, simu ni kama umetoka kung'ata, si ndio? Alafu sikia, wewe sio mara ya kwanza mimi kuona kwenye macho yangu. Hichi kitabu ushachafua sana na peka skendo zako. Isimu umeng'ata hapa mtaani kwangu, unabisha mdogo wangu. Asa wewe leo umeisha.
Mjomba atakuja zana hizi hapa vipi? Wewe unajua mimi najulia hapa sasa. Hatujuane ujue.
We Kani ana kasura ka upole, mashallah, toto sinyorita kifua cha tajamasa, mi wake yeye wangu kanitosha, moyoni mwangu jina lake limejaa, nimempa hati ya moyo atawale vile atakavyo, sami kwake poyoyo, ila langu tulizo, gonjwa langu la moyo ametibu bila tatizo, kwa wengine mi mchoyo, ila kwetu mambo chombezo, yamenogea, yamenogea, mimi yamenogea.
Asante sana kakaangu. Shenzi kabisa. Yaani wakaka kama hawa ndio kuwapeleka kituo cha polisi. Wakawazeka siku mbili. Subiri nipige simu afande.
Ngoja kwanza dadangu. Sio kila mwizi kwamba anapenda. Yaani hivyo unavyosema sio anataka kumpeleka polisi, ni unataka tu kumtia mashakani mkaka wake. Nafikiri tu Ungemsamehe kwa leo, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema Allahumma lakasumtu wala rizqika aftartu dhahaba dhamau wa bitanlati unulu wa sabata al-ajr insha Allah. Yani kila mtu ana riziki yake ambayo amepangiwa na Mwenyezi Mungu, na kila mtu anatafuta riziki kutokana na yeye mwenyewe, namna gani anaweza yeye kutafuta riziki kwa ajili ya kusaidia familia zake. Usikute yeye alikuwa ameiba ili akasaidia familia zake, huwezi kujua. Hivyo nafikiri ungemsamehe.
Sawa, nenda. Potea. Sijawahi kuona kijana mkarimu kama wewe. Asante sana kakaangu.
Nashukuru. Mungu awe nawe.
Na wewe pia.
Ana kasura ka upole, mashallah, toto sinyorita, kifua cha tajamasa, mi wake yeye wangu kanitosha, moyoni mwangu jina lake limejaa, nimempa hati ya moyo atawale vile atakavyo, sami kwake poyoyo, ila langu tulizo.
Oh, vipi mdogo wangu Joe?
Oh, pasopa tu kaka.
Kama kawaida. Mudi mdogo wangu nikwambia kitu. Yaani katika siku ambazo umecheza kama pele. Oh, siku ya leo mjomba wangu. Kwanza ulipoingia mwanzo kwa vile nikaangalia huyu, wow, mtu vipi wangu njia pale kama usengebeti. Kwanza umeangalia ukamsobona kwanza tata afu kapita nao. Nikasema mwanangu bibi kumbe mwanangu wewe mchongo wa ndio naye noma.
Mchongo mdogo ule pale, si unajua? Ila mwisho wa siku unajua nini kaka? Ibaki kidogo tu. Kidogo kidogo, yani imani nitoke. Na ninavyokuambia. Nafika kule. Baada ya kutulia sasa, nafungua ule mkoba nina dakika mbili tu nikasema ngoja niangalie mazingira yaliyoko humu, si unajua. Oh, naangalia naona fungua hivi. Ninyongola kaka, imesimama imewimba. Wewe. Cheche, yani ibaki kidogo. Nikasema basi hata nichomoa hata moja. Nikasema hii mishe ngoja anza nune. Unajua? Ila da. Sema hapo wenyewe baridi kaka.
Sema mwanangu umecheza kama pele kwa sababu hapo yenyewe si mission kwa pale mwanangu ulikuwa unachukua tu mwanangu hata 10,000 ilikuwa noma. Kwa sababu hapa dogo mimi sasa kunipeleleza kwa mimi namchenda na box afu mazingira mengine yenyewe najua nakaa hivi. Unajua? Kashaja kwenye mfumo kwa sababu mission yenyewe imenyooka hivi mdogo wangu sasa umecheza kama pele.
Baridi tu hapo wenyewe kaka, pasopa.
Hapo wenyewe kama vipi mimi ndio juu hapo wenyewe tutaongea vizuri bwana. Baridi poa utawala.
Kwa kesi ya jogo atajichanganya, kwani wangu mimi nitamtoa roho. Mi mwenzenu yamenogea, yamenogea, mimi yamenogea, uwe mapenzi yamenogea, yamenogea, mimi yamenogea, ona mi mapenzi yamenogea, yamenogea, mimi yamenogea, mi mapenzi yamenogea, yamenogea, mimi yamenogea. Weka nikiti.
Juzi umekuja maskani kule umetusobona, leo umekudumiana naye hapa njiani ujue. Sikia, wewe ukivaa hivyo mbona wewe jinsi ulivyo? Mimi nakuona kama afisa, nakuona kama askari kidole.
Hamna, wewe hujanielewa tu. Mimi kuna mtu namtafuta na anafanana kama nyinyi tu. Na nilidhani kuwa nitamkuta mazingira haya na ndio maana nipo hapa.
Yeah, ambacho kidesperado leo. Leo wangu. Juana hapa.
Simu ya kwangu bwana, unajua?
Awacha. Oa, acha kidesperado. Abangu tole makali. Kama pepe bwana. Wewe.
Ah.
Tulie. Bwana. Sikika sasa. Bado upo. Hapa nikusoli zote baki na mshaka. Uende kuaibika huko.
Wewe vipi, mbona kama hivyo? Kama gaya maji vipi na ushastima?
Hebu hata kama leo ni birthday yako.
Wa, mimi sina birthday, mimi sikati keki. Mimi na filimbi zangu kibao zinanichanganya na nataja habari za birthday sasa vipi?
Hata upendeki.
Kuja na wewe na habari za birthday. Afu mbona umekuja maskani hapo hata hujanicheka wala nini?
Usione kina, wenzako simu nimeibiwa.
Umeibiwa simu?
Eh.
Umeibiwa simu ni kivipi?
Pengo kaniibia simu.
Pengo huyo kijicho.
Huyo huyo kijicho na kijimwanya.
Ah, ni kwamba kakuletea usela kiufupi au sio? Yeye ndo panya tandare au sio? Sasa hapo ulikuwa unaelekea wapi?
Unaelekea zangu nyumbani.
Ulikuwa unaelekea home au sio? Ngoja nikuruhusu ufutike, baadaye mimi dogo lazima nitaonana naye, nitakurudishia simu yako. Mchongo si mawasiliano sio? Afu sikia. Nimekusikia kila kitu chokuongea boya maji wako. Hasa kwa usalama wako. Nenda kuambia vitu vyako nimeshakurudishia. Bila hivyo ukienda tofauti na maongezi ndio kuelekeza hapa. Hapo utakutana kurudi mimi nakuchapa chepa. Uliona hiyo? Uliona hiyo? Nakuchapa chepa ovyo ovyo nikwambia kabisa. Nishamaliza. Futika.
Vipi?
Kama kawaida mjomba wangu hapo inaonyesha kuwa ng'oto mwanangu dharau tu. Kuna mtu ameleta utofauti mwanangu.
Hayo utofauti kivipi hapa?
Dogo Pengo dogo kijicho ule mwanangu ata tofauti kama leta tofauti nani mpenzi wangu mwanangu kamchukulia mbaya. Sasa pesa ule pale mpenzi si unajua. Sasa maisha gani vitu analeta ule.
Alafu dogo Pengo kashaanza kung'ata hapa hapa mtaani. Mtikati kanikuta maskani kaniletea mbala, nijui simjui.
Basi mtoto kama hivyo kwa skendo zake, si unajua na mpenzi wangu kutoka kwa mbaya. Yaani basi kama ndio hivyo mtoto ndo kodi zake za kuwa mbaya. Sasa mtoto anatadharau unajua ule.
Wewe umekuja hapa darasani.
Hadi mpaka mimi nimekufuata wewe hapa. Yaani kama vipi baridi baridi yani kama aliwaona kama vitu aingilie tu poa ni si unajua zile pale.
Kwa hiyo unajua anapobisha, sio tunachomoka hivi tunaenda kufanya mazoezi mwanangu, unajua anaibisha wapi?
Kwa mjomba, yaani mtu kana kufuata wewe. Yaani mimi na uhakika vile wewe na kila kitu niko mimi najua napata hapo pale mtoto maskani kwake ndio uhakika, ndio uhakika.
Baridi anza sasa.
Vipi ofisa? Nyie mbona kama hivyo mnakuja maskani wangu kama hivyo mnakuja mnatishana vipi mabichi boy?
Sema kama hivyo vipi mboy, alafu kitu mwenyewe unajua usharibu, ushakuwa mshtakiwa mpaka dakika hii hapa. Wewe mbaya ule mpenzi yuko wapi?
Bala mpenzi upi?
Uko mwachukulia wapenzi wangapi sisi?
Sikilizeni kwanza. Mimi si mtu ashampa. Kama nyie muamini, nendeni kwao kule. Kamuulizeni afu mimi sinipo hapa muda wote na stendi.
Poa.
Nyie njoeni.
Sikia mwanangu, mwenyewe unaelewa kabisa si masia. Babu nyosha itazarusha tufanyisha mazoezi ngoja na sisi.
Wewe acha niulize vipi?
Tulia babu, vipi?
Uko kausha basi kwanza mjomba. Oa, mbona tunadhalilishana mwanangu?
Wewe chukua mbala mdogo wangu. Wewe chukua mbala usi.
Chukua mbala. Oa.
Wewe jifasikiza usi mdogo wangu wewe. Ucharanga charanga mdogo wangu.
Ona maisha gani sasa mwanangu, na maisha gani hapa kijijini kwangu?
Wewe mtoto jiangalie.
Wasikia? Ukikuta siku yetu utachukua vitu vyako.
Oa, maisha gani sasa mnaletea mjomba wangu nani na vitu vyako hivyo?
Hapo haijaisha mpaka hapo haijaisha mdogo wangu mpaka iishi. Acha buti hizo.
Oa. Mbona kama hivyo nyie? Sasa baridi chio, ngoja mwanangu panya tozi arudi. Nachukulia poa chikijiwe au sio?
Mdogo Pengo. Zile zile mjomba wangu.
Chewa mjomba wangu, fezea tu hapa kijiweni.
Fezea vipi sasa mdogo wangu?
Yaani mwanangu, wamekuja watu wawili tu wameniletea ugaigai hapa kijiweni hapo kwambia mjomba wangu. Acha.
Sasa mwanangu anaponielekeza mwanangu mimi kweli nimeweza nikaelewa. Nyosha maelezo mdogo Pengo, nyosha maelezo mimi nipate kuelewa. Vipi mjomba?
Mimi nikianza kulodi tunajua nikakutana na kide fulani hivi. Kwa mimi nikapita nacho, unajua mimi nikiwa kwenye mistari yangu kishada. Kwa kumbe ile demu akoze pambo.
Hoja mwanangu mimi tunazingua sana. Nimesema mwanangu mimi nakuelekezaga kila siku ujue. Kama kumpukutisha mpukutisha ndio anaeleweka mjomba wangu. Sio na jeje vitoto mwanangu sasa nakuja tunapolala ndo nini sasa mdogo wangu.
Yule mwenyewe alijaa kwenye kodi zangu na nilikwambia ndio maana kama hivyo. Mtu akija kwenye kodi zangu mwenyewe anajua. Mimi napita naye kama kishada.
Sema poa, hamna kilichoharibika. Sema koze pamu, si ndio?
Na mwanae fulani hivi ngoima mmoja tu, unajua umeniletea ugaigai. Mwanangu, acha.
Sema sio swala. Sisi tunaanza na mdogo Koze Pamu, sisi tunamjua pia ndo atatupeleka kwa ngoma wake wewe. Tutasema na mdogo ngozi kwa kuleta dharau maskani kwangu mdogo wangu. Oa.
Yaani mwanangu ninavyokuambia, yaani kuna watu nikikutana nao mwanangu, mimi nakufa nao.
Uje dogo Pengo mwanangu wewe unazingua sana. Kata mwanangu misumari mpaka niingie mimi na kata amekukuta kwa amekujapisha na hamna ulichokifanya mdogo wangu.
Bwana nchue sasa.
Acha noma mdogo wangu hapo wenyewe tunaingilia utawala wao nuna tunajua.
We kani ana kasura ka upole, mashallah, toto sinyorita kifua cha tajamasa, mi wake yeye wangu kanitosha, moyoni mwangu jina lake limejaa, nimempa hati ya moyo atawale vile atakavyo, sami kwake poyoyo, ila langu tulizo, gonjwa langu la moyo ametibu bila tatizo, kwa wengine mi mchoyo, ila kwetu mambo chombezo, yamenogea, yamenogea, mimi yamenogea, uwe mapenzi yamenogea.
Mwanangu bado sijasukuma sasa hapa mwanangu.
Wewe, mimi siniambia mali ipo wapi mfukoni bwana? Mifuko basi.
Wewe sikilizia mimi mali mimi nimesikia mimi mali
Mimi sikiliza bwana, mimi nipe mali yangu bwana. Nipe mali bwana, mimi nicheze hivi.
Wewe ndio matezi.
Hapa lazima tugombane bwana.
Wewe vipi wajomba zangu, mbona kama hivyo mwanangu mnapiga makelele mtaani nini sasa mwanangu?
Mchongo mali blaza.
Sema hivyo ngoja ngoja basi kwanza mjomba wangu.
Oa, tulia basi kwanza, afu isitoshe nyie wote wadogo zangu.
La, kama hivyo sema tudu tena mwanangu. Tala mzito bwana.
Oa, sema mkija kuiba tena ujue mimi naletea tofauti.
Samee bwana blaza.
Halo afande. Asante, usijali. Leo nimemuona Panyatozi. Ya, nimemuona. Lakini nachoshangaa the way alivyo ni tofauti na sisi tulivyokuwa tunamzania. Ndiyo afande. Kulikuwa kuna vijana wana mzozo. Lakini cha kushangaza yeye Panyatozi ambaye tulikuwa tunamzania kuwa ni muuni, anaongoza uhalifu katika mtaa wake, lakini yeye ndo alikuwa anawaambia wale vijana kuwa hataki uhalifu na uhuni katika mtaa wake. Ndiyo afande. Ya, alikuwa anaambia hataki kuona vijana wanaiba. Basi sawa afande. Nitajitahidi kuendelea kumfuatilia. Okay, usijali. Na kwako pia.